Leo bana, sijui hii hali huwa inakuwaje, ila mimi naipenda sana Derby Day kwa maana ya namna ambavyo mazingira huwa yanakuwa.
Mm.
Imagine mechi inapigwa Unguja Zanzibar, lakini mazingira yamebadilika kabisa, yani vyombo vya usafiri vile vya binafsi, vya umma, unakuta kama sio bendera basi utakuta mtu amening'iniza yale sio mapazia yale bendera, zile achana zile bendera, kuna yale mengine yale mashuka kama mashuka sijui au nini yale
Mm.
Jina la kitaalamu, kuna jina la kitaalamu sasa mojawapo.
unakuta sasa sijui sasa sio scarf zile sijui nini zile, lakini yale kama ya Kimasai, lakini sasa yanakuwa kama yana nembo za club
Sisi tuliiteje? Zile sio scarf.
Basi
yale. Unakuta yako nyuma ya magari na nini, kwenye vijiwe vya kahawa pale watu wamejaa wanazungumza, bendera zinapepea.
bendera zinapepea
Mimi naipendaga sana siku kama hii. Yaani mara nyingi kwangu huwaga inakuwa experience ya tofauti. Si kama na nyinyi huwa mmeligundua hilo. Popote ambapo ilipo utaona tu yani mabadiliko hayo yapo.
shamba.
Na uzuri mechi ya leo inapigwa saa 2:30.
Eh,
Utaona saa 2:30 watu hawako majumbani. Watu wachache sana kwa nyumbani.
Wachache sana.
Dabi uiangalie nyumbani kwako. Wachache sana, wachache sana. Tena kama Zanzibar unakuta watu wote watakuwa uwanjani, unaweza kukuta hivyo.
nataka nikajaribu leo.
Ukaangalia nyumbani.
Nione nitapataje mzuka.
Ameshaangalia sana.
Utapunjika na vitu vingi sana. Utapunjika na vitu vingi sana kaka.
Mi mara zaidi ya moja kwa miaka karibuni. Mi naangalia sana nyumbani.
Asa wewe inaeleweka. Ila kwa yule atapunjika. Wewe ukisema unako usudi, lazima ukae.
Kuna vitu wewe sasa umeenda sehemu nyingine. Mimi pia sababu moja wapo ambayo mostly huwa na prefer kuangalizia nyumbani.
Ni utulivu.
Kwanza ni utulivu, lakini ni mechi ambayo kuna vitu vingi sana kitaalamu unaweza ukavipata. So kuvipata inabidi uwe na game concentration ya juu. Yaani kuna hata ile kind of disturbance ya watoto huwa sitaki.
Mimi bwana nimekuwa na habit moja hivi. Kwanza sipendagi hizi mechi kuziangalia nikiwa peke yangu. Ila nimekuwa na habit moja ambayo imeanza kuwa kama tabia. Mechi ikiisha saa 6 ule lazima nikae tena nitazame.
Ndarudi.
Yaani imekuwa ni habit kwa sababu ya changamoto moja hivi. Yako matukio yanaweza kukupita, au tactically kuna vitu unaweza usivione wakati game inaendelea kwa sababu ya pressure na mambo mengine, lakini ukishayajua matokeo, umeshajua kila kitu, kiketi tena kuiangalia mechi, kuna
Sasa hivyo
Unaangalia
vitu vingi sana kiufundi unakuwa unavipata. Nimemsikia kocha wa Young Africans akizungumza kiufundi madhaifu ya Simba Sports, na bila shaka umeyasikia pia yale ambayo ameyazungumza. Jana tumezungumza sana kwenye hilo eneo, lakini kwanza pengine kitaalam ni kocha wa namna gani? Kwa sababu tumemwona tu kwenye matamasha haya. Steve Barker tunamjua kwa sababu tumeona pia msimu uliopita. Yeye kocha Manqoba Ngiti,
ukisikia na kucheka kile kile.
hata akinicheka safi tu, ila nakaribia.
Mm.
Ni kocha wa namna gani na sifa za timu yake huwa zinakuwaje, na Young Africans wameonyesha hizo tabia ama bado?
Kwanza ni mwalimu ambaye yuko based zaidi kwenye transition kuliko possession based kama ambavyo walimu wengi wamekuwa nao. Yaani yeye anaamini kumiliki mpira kwenda kushambulia, lakini sio kumiliki mpira ukipiga sideway passes. Hapendi wachezaji ambao wanapiga pasi kuelekea maeneo ya pembeni au kupiga pasi nyuma. Na ndio maana kama unakumbuka kwenye Yanga Day kuna mchezaji alipiga pasi sehemu nyuma wakati alikuwa na nafasi ya kupiga pasi mbele na alionyesha reaction fulani ya kukasirika. Yeye anapenda ndo kuna ile mse, kuna Yanga fulani ilipita gusa ashikia twende kwao. That kind of football anapenda mpira kwamba napata mpira napiga kwenye space, tunasafiri tunaenda kwa mpinzani. Na hii sasa mara nyingi inamnyima yeye control ya mchezo kulingana na mahitaji ya nyakati, kwa sababu mchezo pia kuna wakati lazima uweze kupossess, kucirculate kulingana na nyakati ambazo zipo. Kwa mfano kwenye
Sawa, nitakuja kwako alafu utakuja kutupitisha vizuri wakati tukiwa tunaweka mambo sawa sawa bwana. Sauti yako sijui wamekufanya nini bwana, ndugu yangu bwana.
umelala wapi?
Faraji, umesikia Ngoso namna ambavyo alikuwa akimueleza kocha wa Young Africans, kocha mpya, kitabia na sifa, na atakuja kutupitisha vizuri kabisa. Lakini kimsingi yapi ni maeneo hasa zaidi ya kutazama kwenye huu mchezo ambayo unafikiri kwako yatachukua zaidi attention yako?
Maeneo manake positioning, si ndio? Mimi naamini ukicontrol midfield una possibility ya kuwin game.
Kwa sababu kila kitu asilimia kubwa kinakuwa upande wa timu ambayo ina possess zaidi. Na kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mara zaidi ya moja tumeona kwenye mpira wa miguu timu yoyote ambayo inakuwa na hizo sifa inakuwa na assurance ama asilimia kubwa ya kufanyaje, ya kushinda. Yanga imeingiza wachezaji wengi wapya ambao moja kwa moja kuna maeneo ambayo lazima wachezaji wapya wacheze. Eneo la midfield inawezekana kocha akaanza na wachezaji wale wale ambao walikuwepo nyuma, lakini kuna wengine wapya. Kwa mfano yo namba 6 ambayo ni Fred Ngoma anaweza pia akafanyaje akacheza, lakini kwa uhitaji wa mchezo na pressure ya aina ya mchezo ulivyo, napata ukakasi kuona kwamba inawezekana akamtumia Ngoma. Kwa hiyo obvious nategemea kumuona Duke Abuya kwenye base ya midfield, nategemea kumuona Mudathir Yahya Abbas kwenye base ya midfield na Allan Okello, kwa sababu tayari walimatch na kila kitu kilionekana kiko sawa. Sasa endapo atakuwa na udhibiti mkubwa wa mchezo kwenye base ya midfield, kuna asilimia kubwa ya yeye kufanikiwa, kwa sababu atakuwa na maamuzi ya kufanyaje, ya kuangalia ni channel zipi ambazo anaweza akazipitisha mipira kwenye zile five corridors za mpira wa miguu. Unaweza ukaangalia kutokana na moment of the game, yani wakati wa husika wa mchezo unaendelea, ni channel ipi ama ni corridor ipi sisi kwetu itakuwa rahisi kupita kutokana na aina ya mpinzani anavyozuia. Lakini ukiangalia sifa zake ndio namna ambavyo possess, mpinzani na possess, anaiba mpira alafu ajibu, na ndio maana aliruhusu magoli 34, nafikiri kama sio 33 kwenye ligi kuu South Africa msimu uliopita, kwa sababu unapoenda kushambulia alafu ukawa na muundo mbovu wa kuzuia na ukikamatwa kwenye transition, obvious lazima utaconcede magoli. Kwa hiyo namba ya michezo na namba ya magoli kwa ligi ya South Africa, nafikiri michezo ni 30, timu 17, timu 18, maana yake michezo 34 unaruhusu goli 33, average ya kuruhusu kila.
18 maana 34.
Kwa hiyo maana yake kwenye kanuni ya kuzuia pia unapata picha kwamba na changamoto kwa sababu pengine ya kusogea ama pengine kwenye sanaa ya ulinzi kiujumla, kwa sababu hata wakati kwa Mamelodi una kariba ya material ya A-list players ndani ya bara la Afrika, ni bado unaruhusu magoli.
Sahihi.
Tactically tunaanza na mwalimu kwamba sanaa ya ulinzi pengine hauitendei haki, mwisho wa siku hakiko sawa.
Kuna kitu kinaweza kana hakikuwa sawa sawa, eh? Mi nataka uniambie kitu kwa sababu ya imani ambayo mashabiki wa Simba walikuwa wameshaanza kupoteza kwenye hizi mechi za dabi ya Kariakoo wakiwa wanapoteza na makocha tofauti tofauti, lakini tangu amekuja Steve Barker kuna distance ameikata kati ya Yanga na Simba kimatokeo, na msimu uliopita unaweza kuwa unazungumza kitu kikubwa zaidi. Inaweza kuendelea hivyo kwa kikosi, upgrade ambayo wameifanya Simba, mazingira ambayo wamekuwa nayo, ama wamerudi chini zaidi?
Hawajarudi chini. Hawajarudi chini kwa sababu squad ambayo wamemaliza nayo msimu hakuna mchezaji ambaye ni key player ameondoka. Kwa hiyo maana yake hawajarudi chini, kwa sababu hii squad ambayo ya Simba imemaliza msimu ndio squad ambayo imemchallenge Yanga katika miaka karibuni kwenye level ya juu zaidi. Yaani kwamba unaona Yanga ana struggle. Yaani ana struggle, na katika hizo mechi tatu ambazo Steve Barker amesimamia Simba chupu chupu, yaani mbili zile, kama ingekuwa tu ni ile namna kumanage mchezo, alikuwa anachukua alama tatu ya Selemani Mwalimu anafunga goli, ya Meja Samuel, achana na ile ambayo alishinda ile ya Muungano. Kwa hiyo katika mechi tatu zote Steve Barker alikuwa bora zaidi ya makocha ambao wamepita Yanga. Hii inakupa ujumbe wa Yanga sasa, I mean, yani wa Yanga, yani au kilete sasa hivi kocha Mangoma ngisi mwingine aliocheza mechi ya Zanzibar, aliocheza mechi ya Isamuyo ni tofauti.
Simba. Sahihi.
Kwa hiyo naangalia ile cream ya makocha wa Yanga katika hizo moment za games kwamba walikuwa ni tofauti. Lakini sasa hivi asilimia kubwa mashabiki wa Simba wanaweza kaingia uwanjani, hofu sio kubwa tena kama misimu miwili iliyopita. Kwa nini? Kwa sababu ya squad ambayo ipo, lakini kitu ambacho kinatolewa na wachezaji. Yaani kwamba wachezaji waliopo na wanachokitoa unaona kabisa kwamba ikitokea game wamepoteza, lakini sio kinyonge. Ndio kitu ambacho amekitengeneza. Na hata ukijaribu kuangalia timu inavyo display, Nafikiri tumeshaongea mara zaidi ya moja kwamba katika timu tatu ambazo zimeperform vizuri kuanzia miezi 6 ya mwisho kuelekea ligi kumalizika kwenye rank, unaweza kusema Simba ni namba 1. Yaani kucheza mpira mzuri, jambo la kwanza. Kupitia mpira mzuri ambao tunacheza tunapata matokeo ya kuvutia, maana yake pointi 3, si ndio? Timu imefanya hivyo. Kwa hiyo ni timu ambayo collectively iko vizuri na inawezekana Simba wakaingia kwenye huu mchezo bila hata mchezaji mwingine yoyote mpya na bado wakacheza vizuri. Kwa sababu mchezaji ambaye haonekani ni mmoja tu ambaye sio kwamba alikuwa anaanza mechi zote, Alassane Kante. Na hata ukirejea mechi ya mwisho ya dabi alicheza Yusuf Kagoma na Neo Maema, ambaye Neo Maema yupo. Kwa hiyo kama kocha anaweza akaja na mpango ule kwamba Neo, Kagoma, Chama. Maana kwenye wale watu watatu wa katikati ndio wao. Flanks ni wale wale, kwa mfano akianza nao hamna shida. Defensively wale wale. Maana timu yake itakuwa ile ile. Sasa timu ile ile nini faida yake? Tayari gari lilikuwa limeunganika vizuri, namna ya kucheza wanaelewana. Mwalimu ni yule yule. Ukiweka kwenye mizani na upande wa pili kuna kundi la wachezaji wapya, kuna sehemu lazima mmoja aanze eneo la ataka, kwa sababu hayupo Dep, hayupo Dube, ataanza mshambuliaji mwingine mpya. Kiungo anaweza akaenda na wale wale, lakini kwenye flanks pia anategemea inawezekana kukawa na ingizo jipya.
Yaani wewe uamini kama kwenye kiungo pale Ngoma atapenya?
Alafu pia kocha mpya. Na kwa mechi ya juzi ni ngumu kwa kila alicho display. Hii mechi ya leo pressure yake ni kubwa, inaweza ikamnyanyua mtu ambaye ni mgeni afu ikampoteza kabisa. Kwa hiyo kwa kocha ambaye anajua mazingira na kocha na naamini huwa wanaambiwa kwenye hizi mechi. Yaani kuhusu Kariakoo Derby, yaani naamini kabisa usitake kujaribu kitu.
Kwa tafsiri nyepesi, umepata mashaka na ile performance ambayo Ngoma alionyesha, na unadhani busara nzuri inaweza ikawa ni kheri asitumike kwenye huu mchezo, inaweza ikamharibia?
Lakini pia tunaangalia na muda ambao ametumia na timu.
Yeah.
Unajua bahati mbaya sana tumeona Yanga kwenye mchezo mmoja tu ambao ni wa wazi. Hiyo ndio shida nyingine. Unajua Simba michezo minne, mitatu ya Kagame, mmoja wa juzi, si ndio? Minne, yaani at least unapata picha. Mchezaji kuona mechi nne hivi, lakini kwa ile mechi ya juzi mimi siwezi nikasema kama ni mchezaji mbaya. Yaani kuna mazingira tu mengi ambayo mimi naangalia kwamba mpaka anamtoa ameona labda mbona tempo iko chini muda wote. Alafu wao wenzetu wana push. Inabidi na sisi tulete mtu ambaye atafanya hivyo vitu. Kwa hiyo kuanza kumjenga mchezaji maana yake ni kumtoa. Lakini sasa umemtoa kwenye mechi ambayo ilikuwa ni ya yaani haina picha halisi kwamba mkipata matokeo ni lazima mpate matokeo ya nini. Sio, haikuwa ya lazima kwamba mpate matokeo, ni namna ya kudisplay timu. Sasa unakuja kwenye mechi ambayo lazima matokeo, maana yake usijaribu. Kwa hiyo sitegemei kwa kiwango kikubwa labda kuona kwenye eneo la kiungo cha chini akicheza Fred Ngoma.
Sawa.
Yes.
Ulikuwa ukimzungumza kocha mpya wa Young Africans, namna yake ya kucheza, lakini naomba tu kwa sababu muda nao unasogea, yeye anaonyesha kitu gani kwenye mechi zenye mtindo wa hivi, kwa maana ya mechi zile kubwa zenye uzito wa juu?
Ya, bahati mbaya rekodi yake sio nzuri. Kwenye mechi 17 kubwa Afrika Kusini ameshinda mechi 3, ametoa sare mechi 2 na amefungwa mechi 12. Hiyo ni rekodi yake. Hapa tunazungumzia amecheza dhidi ya Mamelodi Sundowns, amecheza dhidi ya Kaizer Chiefs, amecheza dhidi ya Stellenbosch, au na hata nyakati alizokuwa yeye yuko Mamelodi Sundowns anacheza na vigogo wengine. Lakini pia rekodi yake dhidi ya Steve Barker ni mbaya zaidi. Nilikuwa nafanya review leo asubuhi, jana nafikiri watu nazungumza, nilisema kuna sare moja. Hapana. Kafungwa mechi 4 zote alizokutana na Steve Barker. Mechi ya kwanza 1-0, mechi ya pili 2-0. Hizo mechi zote yeye alikuwa yuko Mamelodi Sundowns, Steve Barker akiwa na Stellenbosch. Alipoenda Golden Arrows, mechi ya kwanza alipigwa 3-0, mechi ya pili akapigwa 4-3. Lakini kwa nini anafikia hiyo hatua ya kupoteza hizo mechi kubwa? Ni kwa sababu yeye anaamini kwenye kwenda kuattack. Kwa hiyo wakati anaenda kuattack, mara nyingi anaacha nafasi kubwa sana nyuma ambazo sasa wapinzani wanaweza kuzitumia kirahisi, na ndio maana ukimsikia akizungumza mara nyingi, umemsikia jana akizungumza, amemuelezea Barker kama ni kocha ambaye ni mzuri kwenye transition. Ni kwa sababu yeye pia ni transition coach, na mara nyingi akienda kushambulia anaacha gaps ambazo sasa wapinzani wanazitumia na wananufaika nazo. Kwa hiyo unapocheza na mpinzani wa kiwango chochote lazima umuonyeshe respect.
Na nafikiri kwake yeye hiyo nidhamu hajawahi kuiona kama ni sehemu ya maisha yake. Yeye anapenda tu end to end game. Sasa end to end game inakuwa ni ngumu kama unacheza na timu ambayo inaweza ika control tempo. Na tumeona Beka ni kocha anayeweza kubadilika kulingana na mahitaji ya mchezo. Pale ambapo unamhitaji aweze control game, ata control game. Pale ambapo atakubali kuwa second team. Nakumbuka kama kwenye mchezo uliopita dhidi ya Young Africans pale Meja Jenerali Isamuhyo, tuliona alikubali kuwa timu ambayo inacheza mid block, lakini huko nyuma alikuwa anacheza kama anaanza kupress juu. Kwa hiyo Beka ni mwalimu anayeweza kutwist kulingana na mpinzani anayekuja, tofauti na mwalimu Brilliant au Manqoba. Yeye mara nyingi anaamini kwamba lazima atoke aende akashambulia ashinde. So kuna wakati utapata na kuna wakati utakosa, na rekodi ya kuruhusu mabao mengi msimu uliopita pia ni kiashiria cha namna ambavyo yeye anacheza very transitional, na hata kwenye mechi hizi za kirafiki ambayo imechezwa juzi utaona ni end to end, end to end. Ni ngumu kuona yeye anaweza kucontrol tempo ya mchezo au kucontrol mchezo, na nafikiri alipata bao mapema, lakini nilitegemea kwa baada ya kupata bao a control tempo, kwa sababu wale wanakuja kutaka kurudisha bao, yeye a control ile tempo ili aweze kuwameza, then aanze kuattack tena. Lakini hicho kitu sikukiona tena, ni kwa sababu ya tabia yake ya kushambulia continuously. Kwa hiyo mimi nafikiri ana hiyo, na hiyo inaweza ikamfanya akashinda mchezo au akapoteza mchezo.
Sawa. Sawa, Faraji, Young Africans hawajapoteza wachezaji wengi pia kwenye kikosi chao kwa muda mrefu. Wamekuwa na wachezaji fulani hivi, wana cream fulani ambayo iko kwa muda mrefu, na kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, tangu Young Africans ampige Simba 5, kuna confidence fulani hivi anayo kwenye dabi ya Kariakoo. Sio wao tu kama wachezaji, hata mashabiki wana hiyo confidence kwa sababu kutokea kwenye ile 5 wamekuwa na run nzuri sana ya matokeo dhidi ya Simba.
Mashabiki, yes.
Inaweza kusaidia chochote kwenye msimu wa kwanza wa kocha. Lakini swali la pili, huu ni kocha mwingine akiwa anaanza msimu kwa msimu mwingine wa tatu mfululizo. Hii inaweza kuwa ni changamoto pia, au kwenye mpira wetu ni jambo la kawaida ambalo tu limeshazoeleka, sababu sio mara ya kwanza kutokea hivyo.
Swali la kwanza ni historia ya mechi baina yao, si ndio? Kwenye football wanasema historia haichezi mpira, si ndio? Iko hivyo, lakini ukichukua kwenye psychological parameter, kigezo cha kisaikolojia, kuna kitu ina boost kwa mtu mmoja mmoja kutokana na level, yani viongozi, benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Sasa inatengeneza nini? Kuna mazingira yanaweza yakatengeneza athari hasi, pia huwa kuna athari chanya kutokana na historia. Sasa kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu kuna mazingira ambayo Simba alishawahi kuwaga bora bora, yani Simba amemmeza Yanga kwenye qualities, lakini Simba alikuwa hapati matokeo kwa sababu ya level ya kujiamini wakati mwingine ikiwa juu. Kuna changamoto ambazo moja kwa moja zinaenda kuathiri utendaji, kwa sababu si unajiamini wewe ni bora, kwa hiyo inakuwa hivyo. Lakini kwa Yanga, Yanga wao faida ya kumfunga Simba misimu miwili nyuma magoli 5, nafikiri kwa sasa hivi inawezekana wakawa wanaingia nayo, lakini pia wana hofu kutokana na aina ya squad ya Simba. Yes, kwa nini? Kwa sababu testi ya mechi tatu za mwisho, za Yanga dhidi ya Simba, unapata picha kwamba Yanga hakuwa ubora ambao umezoeleka. Kwa hiyo pia kuna ujumbe wa wachezaji walikuwa wanaupata kwamba awamu hii kuna vitu tofauti Simba wamevidisplay ndani ya kiwanja tofauti na ambavyo tulitarajia. Kwa mfano hata mechi ya msimu 25 26 wakati unaanza ile ya Ngao ya Jamii, unajua kuna picha pale Yanga alishinda goli moja, lakini kuna vitu vingi uliona kama mbona Simba kwamba wameenda sana kwa attack. Diarra mbona amefanya steps ambazo unasema bila yeye, kuna picha unasema kwamba mambo yalikuwa tofauti. Ule ni ujumbe. Lakini ukirudi nyuma misimu miwili ama mmoja ulikuwa huioni Simba ikifanya hicho kitu. Kwa maana yake wakati Simba anazidi kusogea, Yanga kuna vitu automatically vilikuwa vinapungua. Na hata msimu jana kwenye hilo unaweza ukasema hiyo cream ya wachezaji Tagata unaoitaja ni wachezaji ambao wametumika misimu mitatu, minne. Hivi ukirudi misimu minne nyuma, Mudasiri na huu Mudasiri wa msimu huu unaweza ukasema ni sawa. Hilo ni binadamu. Kwa hiyo kuna vitu vingi pia vinapungua. Kilometers ambazo anakimbia mechi after mechi.
Sio mashine ile. Kwa hiyo timu ile kuna vitu pia vimepungua. Bad enough kocha alikuwa anakosa option ya wachezaji wengine kusaidia wale ambao gia kidogo imeshuka.
Yaani bahati mbaya hata waliokuwa wanakuja nao hawafiki pale ambapo
Yes, hawafiki. So obvious mwalimu anashawishika kuendelea kuwatumia.
Wale wale.
Tuliona.
Yeah.
Tuliona vile vile kwamba sasa nitafanyaje wakati hawa wapya hawajafika hata 70% anachotoa muda asili ambaye namuona kidogo gia imeshuka. Anatumika hivyo. Kwa hiyo pia kwenye hii mechi sioni muktadha wa matokeo yale ya nyuma ukiwa favor zaidi Yanga, kwa sababu situation za mechi tatu nyuma wawe picha wanaijua. Mechi ya bila bila ya Zanzibar ile ambayo Loemba aliwasha kama unaikumbuka. Unajua Yanga alimezwa kwa mara ya kwanza, wakasema Yanga mbona anamiliki mpira zaidi, lakini yeye akawa second team. Alikuja kucheza dakika za kipindi cha pili angalau naye aliuchukua mchezo, lakini muda mwingi Simba muungano tuliona waligawana. Kwa hiyo ilikuwa sio tabia ya Yanga kugawana muda mwingi na Simba. Yanga alikuwa na possess zaidi ya Simba. Mechi ya pale ya Meja Isamuhyo the same. Kwa hiyo kuna vitu cha kwanza walimezwa kabisa, yani kiasi cha kwamba wanasema hii mechi mbona inaweza kaa na magoli zaidi ya hivi, lakini wakaja wakatana.
Especially kipindi cha kwanza.
Kwa hiyo nini maana yangu? Kuna ujumbe kupitia mechi tatu ambazo naamini ndio reference nzuri kuliko mechi za miaka miwili nyuma, kwa sababu hii hapa sasa hivi inatoa picha halisi. Mechi ya juzi ya 2-2 inatoa picha halisi kuliko mechi ya miaka miwili nyuma, kwa sababu wamepata picha ya muda wa miezi miwili, Simba wapoje na wao wapoje.
Sawa.
Sasa hii inaenda kuwa faida kwao kwamba inabidi tukiingia kwenye game tukaze zaidi, kwa sababu sasa hivi hatupishani sana ubora na Simba kile wanachokitoa ndani ya kiwanja.
Young Africans walikuwa na maeneo ambayo tulikuwa tukiyatazama na tunasema mara nyingi kwamba yanahitaji kufanyiwa marekebisho, na maeneo hayo ni eneo la center back, kiungo mzuiaji pamoja na eneo la mshambuliaji. Na tulisema hivyo kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao walikuwepo na wengine walikuwa wanaondoka na pengine kwingine kukosekana kabisa. Mfano kwenye eneo la kiungo wa ulinzi bado tulikuwa kama haturidhiki. Kwa pamoja tulikubaliana kwamba haturidhiki na ile performance ambayo Damaro alikuwa anaitoa, ukilinganisha na kiungo ambaye Yanga wamewahi kuwa naye, mfano wa Khalid Aucho. Yanga wamemsajili Ngoma kwenye eneo la center back, wameongeza mtu kwenye eneo la kushambulia, wameongeza watu. Inatosha kusema wametibu kwenye zile changamoto ambazo walikuwa nazo, na pengine wataingia kwenye huu mchezo bila sababu kutoka kwako pengine.
Yeah, kwanza niseme wamesajili kutibu matatizo yao. Sasa unaweza ukasajili kutibu matatizo yako, lakini je, kile ulichokisajili kinakuja kutibu kweli lile tatizo lako? Yaani umemchukua Ngoma ukiamini akija kucheza namba 6 atakupa kile unachokihitaji, lakini anaweza akaja lakini na pia asikupe kile ambacho ulikuwa unakihitaji. Sasa inapotokea hivyo, ndipo ambapo unakuwa umesajili ndio kwa lengo la kuziba nafasi ambayo sasa huyo mzibaji wa nafasi inakuja ile nafasi kufanya nini? Kupelea. Kwa hiyo yes, Young Africans wao kama club wametimiza wajibu wao, lakini sasa performance ya wachezaji ndio itaamua kile kinachopatikana uwanjani kama kimetengeneza mfumo kubalance au kuendelea kuwa na shida. Na nafikiri amezungumza kuhusiana na Ngoma hapa. Kila mtu anakuwa na maoni yake tofauti tofauti, kwa sababu kuwa na kila kiungo pia wa chini ana namna ya kufanya yeye akawa bora. Khalid Aucho alikuwa bora kwa sababu timu ilikuwa na press kuanzia juu, kwa hiyo yeye alikuwa anakutana zaidi na loose balls kuliko yeye kuanza kutafuta mpira. Je, sasa hivi timu inacheza vipi? Kwa hiyo kuna nyakati kuna uwezekano tunatamani awepo Aucho mwingine, lakini kwenye system tofauti. Tukumbuke kwa nini tunaona kuna hilo void kubwa. Hata Damaro sio kwamba ni kiungo mbaya, ila timing yake kwenda kufanya marking mara nyingi inaweza ikatengeneza mazingira ya kuondoa plani ya mwalimu, kwa sababu anaweza kawa very tough akaenda kutengeneza mazingira ya kutoa kadi, ya kupewa kadi. Akipewa kadi maana yake mpango wa mwalimu, lakini pia ameifanya timu inacheza kwa pungufu. Kwa hiyo he's very tough kiasi kwamba mwalimu anashindwa kumwamini kama huyu anastahili kupewa nafasi moja kwa moja. Kwa hiyo ni maeneo, lakini eneo la striking nafikiri kuna wachezaji ambao wamewekwa pale kwa madaraja yao, unasema kabisa kwamba yes, these are strikers ambao wanaweza kuja kutupatia magoli kama ambavyo Young Africans walikuwa wanahitaji, kwa sababu hiyo ni replacement. Lakini shida inakuja, je, wataweza kufanya kile kilichokuwa nakifanya Dube? Funga?
Swala la mimi kukupatia pasi, ni swala la mimi kufanya movement. Kitu kingine ambacho Dube alikuwa anaweza kufanya very very wise